Njoo Roho Mtukufu, uoshe moyo wangu, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo unijaze sasa, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa.
Karibuni tusimame wote na wimbo namba 12. Sifu Mungu wa neema. Tuimbe.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote wa juu pia msifuni Baba, Mwana naye Roho.
Baba, katika jina la Yesu, uwe pamoja nasi katika ibada ya jioni ya leo kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa utulivu tutasikia fungu letu kuu ambalo linatoka katika kitabu cha Isaya 6 na mstari ule wa 8. Ninasoma kwa neema ya Bwana. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana bariki neno lake. Amen.
Na wakaribisha wote tuweze kusimama tunapokwenda kuimba wimbo mkutano. Wimbo namba 107, vitabu vidogo lakini vitabu vikubwa, wimbo namba 210. Sauti ni yake Bwana. Tuimbe.
Sauti ni yake Bwana, kwenda na tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa, nani atakayejibu? Nipo Bwana, nitume. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, Bwana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, Nafasi ya uzima kwa sala na kwa sadaka watoa msaada kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume.
Kwa heshima tusujudu tupate ombi. Haleluya. Baba na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa masaa haya tena ya jioni. Umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi, umetulisha kupitia vinywa vya watumishi wako, na sasa tena tunaendelea kulishwa chakula chako cha kiroho. Tunakusihi muandae mchungaji anayekwenda kutulisha chakula hicho, maneno yako ukatie katika kinywa chake, ili atakayonena yaweze kufaa katika maisha yetu na ustawi wetu wa kiroho. Tunakualika ukae pamoja nasi sasa, utukufu wako ukaonekane kati yetu, na neema yako ikatawale na upendo wako ukatawale. Tunaomba haya tukiamini kuwa utatupatia sawa sawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu, amina.
Hello. Niwakaribishe twende pamoja Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29. Sitaacha tangazo hili, fungua Biblia yako. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 kuanzia fungu la 12 mpaka la 14. Mimi nitasoma hapo. Nyakati wa Kwanza 29 kuanzia 12. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa, Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwako kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Ninapenda jinsi inavyowekwa hapa na mfalme. Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako wewe mwenyewe tumekutolea. Swali, una nini ambacho ni cha kwako katika dunia hii?
Wanaulizaga hili swali. Saona haraka haraka. Viatu ulivyovaa material ni ya Mungu. Hizi nini viti vyote hizo material ni za Mungu. Nguo material ni ya Mungu. Simu zimetengenezwa material ya Mungu. Gari, each and everything, vyote. Vyote. Zaburi 24 fungu la kwanza anaweka vizuri. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana na wote wakaao ndani yake. Nini maana yake? Ikiwa tunakuwa wachoyo kwa vitu vya Mungu mwenyewe, jioni leo Mungu anatamani atusaidie, maana vyote ni vya kwake. Mungu atupatie rehema katika vitu vya kwake ambavyo amevikabidhi mikononi mwetu, vile vinavyopaswa kurudishwa kwake, kama ni zaka kamili, kama ni sadaka kwa baraka za Bwana, sadaka ya shukrani ya makambi, toa kwa jinsi ambavyo Bwana amekubariki. Mungu atusaidie na atubariki tunapokwenda kumwabudu kwa njia ya matoleo. Tuombe. Baba Mtakatifu, tuko mbele zako watoto wako. Vyote ni vya kwako na sisi wenyewe. Tunakuja tena kuabudu, kukushukuru kwa mibaraka mikubwa ya pumzi ya uhai na mibaraka mingine ya maisha na afya na uponyaji wa changamoto mbalimbali. Bwana, tunapoleta sadaka na kama kuna zaka na shukrani mbalimbali, pokea Bwana vikafanye kazi yako. Twaomba kwa imani kwa jina la Yesu. Amen.
Wakati huu wa matoleo tutakuwa tukiimba wimbo namba 10, Kristo wa neema yote. Kristo wa neema. Tuimbe.
Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha emponya, nitwalie moyo wangu
Tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru Yesu, rafiki yetu, mpendwa wetu. Tunakushukuru tena katika hii ibada ya matoleo. Tunasema tunabariki sisi ambao tumetoa na hata ambao tujatoa, katuwezeshe kwa wakati mwingine tuwe tuwakutolee tena katika hii ibada ya matoleo. Basi tunapoendelea na ibada kuu, endelea kuwa nasi, endelea kuwa na muhudumu kwa jina la Yesu, amina.
Makambi Duce 2023. Makambi Duce 2023. Makambi Duce 2023. Kujihusisha. Haleluya. Mbarikiwe sana. Ni wakati mwingine mhudumu wetu anapokuwa anajiandaa kusimama kwa ajili ya kumega mkate, kwaya ya Tucasa Duce, njoeni muandae mhudumu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Naamini tunaendelea kubarikiwe. Mshike mkono jirani yako. Mshike mkono alafu muangalie usoni. Mwambie unabarikiwa. Kuna wengine hawajashikana. Pia waliotuhudumia siku ya leo ni wale wale waliotuhudumia mchana. Kwa hiyo sioni haja sana ya kuwatambulisha kwa sababu hata wageni hatujapata ambao hawafahamu wahudumu wetu. Kwa hiyo kwaya karibuni, na mara baada ya kwaya Pastor Keshi Malehiwa utasimama mtu wa Mungu. Wangapi wanamkaribisha Pastor? Amina sana. Hiyo mikono inakukaribisha. Barikiwe sana. Kwaya karibuni.
Nyoosha mkono uokoe roho moja kutoka dhambini, ulete tabasamu kwake rafiki, kwa jambo la mguso kwake. Nyosha mkono kwa ndugu, umuimarishe. Nyoosha mkono wako uokoe dunia. Nyoosha mkono kwa dunia ilojaa huzuni kila siku, furaha husaidia moyo wasononeko nayo huzuni. Nyosha Nyoosha mkono wako uokoe dunia. Nyoosha mkono popote tu, matendo mema yataangaza, roho zipoteazo zitajifunza kupitia haki ya Yesu. Nyosha mkono kwa ndugu, umuimarishe. Nyoosha mkono wako uokoe dunia. Nyosha mkono kwa ndugu, umuimarishe. Nyoosha mkono wako uokoe dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, Mungu awabariki sana kwa wimbo mzuri, na endeleeni kuwa baraka kwa watu wa Mungu kupitia nyimbo zenu. Napenda kuwaalika tena jioni ya leo kwa dakika chache za neno la Mungu, neno la uzima. Naomba tufungue Biblia, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kiko Agano la Kale, vitabu vitano vya mwanzo vile, chenyewe sasa ni cha tano. Wale walioanzia Ufunuo angalau nimewarahisishia muda wa kufungua. Sasa waliofika waseme amina. Sasa tutasoma sura ya kwanza mafungu 8 ya kwanza ili tupate context ya kisa tunachotaka kujifunza. Neno la Mungu linasema hivi: haya ndiyo maneno Musa aliyowaambia Israeli wote ng'ambo ya Yordani Parani, barani, katika Araba lililoelekea Sufu, kati ya Parani na Tofeli na Labani na Hazeroth na Dizahabu. Hayo ni majina ya miji, yasikuchanganye, hayakuhusu. Fungu la pili, ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima Seiri mpaka Kadesh Barnea.
Kawa mwaka wa 40 mwezi wa 16 11, siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana ya kuwaamuru wana wa Israeli, kama yote aliyopewa na Bwana ya kuwaamuru. Fungu la 4, alipokwisha kumpiga Sihoni mfalme wa Amori aliyekuwa akikaa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa akikaa Astaroth iliyo katika Edrei, ni ng'ambo ya Yordani katika nchi ya Moabu. Alipoanza Musa kufunua Torati hii akisema, fungu la 6, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Fungu la 7, geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanani na Lebanoni, mpaka mto mkubwa, mto Frati. Angalieni, nimewawekeni nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Na hili ndilo neno la Bwana. Na hili ndilo neno la Bwana. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakualika katika ibada ya leo, utufundishe neno lako ambalo tumelisikia, ukalifafanue kwa jina la Yesu, amen. Sasa maneno haya tuliyoyasoma, fungu haya 8, ni maneno yameeleza utangulizi wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni hotuba tatu za Musa za mwisho mwisho kabisa wa kazi yake alipokuwa kando ya mto Yordani katika uwanda wa milima ya Moabu. Aliwahutubia watu waliokuwa wanajiandaa kuvuka Yordani kuingia katika nchi ya ahadi. Katika hotuba hiyo aliyoitoa katika siku za Sabato tatu mfululizo, aliwaambia wana wa Israeli, aliwatendea mambo matatu, alizungumza nao mambo matatu. Jambo la kwanza, aliwakumbusha sheria ya Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kumbushio la maagizo ya Mungu ambayo Mungu aliwapa Israeli wakiwa chini ya mlima Sinai. Na sasa miaka imekwenda, kimezaliwa kizazi kipya cha vijana ambao hawakuweko Sinai, wameisahau sheria ya Mungu. Mbele yao kuna Kanani, kuna mto Yordani, na baada ya mto Yordani wanaingia Kanani. Vijana hawa hawamjui Mungu na sheria yake. Musa anawakumbusha Israeli sheria ya Mungu. Jambo la kwanza kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini jambo la pili, kiongozi huyu ambaye muda sio mrefu atakufa anafanya, anawabariki Israeli, anawatamkia baraka vijana wake kwamba vijana wangu ninawabariki, akiwatamka kabila kwa kabila kwamba baraka za Bwana ziwe pamoja na ninyi. Jambo la tatu, anawakumbusha kilichowachelewesha wasikirudie. Hiyo ndio structure ya mtu anayotaka kuisema, anayotakiwa kusema anapokuwa mzee. Mnaona mama mkwe wangu, kwa umri wako wewe unatakiwa kila ukifungua mdomo lecture zako ziwe na mambo haya tu.
Wakumbushe watu njia ya Bwana, mwaga baraka, wakumbushe wasirudie makosa. Basi kuna umri ukifika, usiongee vitu vya kujeruhi mioyo ya watu. Kuna hali unapoipitia, tamkia watu baraka. Kama una baba yako, kila ukikutana naye na kulaumu, una hasara kubwa. Kila ukikutana naye, watoto wa siku hizi hamueleweki. Yaani nyinyi kabisa, enzi zetu. Huyo mzee muombee aanze kutengeneza speech upya. Wazee wana mambo matatu tu. La kwanza ni kuwakumbusha vijana sheria ya Bwana. La pili ni kuwatamkia vijana baraka. Ya tatu ni kuwakumbusha vijana mwe waangalifu, msirudie makosa tuliyoyafanya sisi. Basi Bwana asifiwe sana. Sasa hayo sio ya wazee tu, hata ninyi vijana rika hili, anza kufanya mazoezi ya kuongea. Ndicho alichokifanya Musa. Sasa alikuwa anajua Bwana amemwambia, sikiliza mtumishi wangu Musa, ninakupenda, umefanya kazi nzuri, lakini angalia Musa, hutaingia Kanaani. Nimekuandaa kwa Kanaani ya mbinguni, Kanaani ya duniani wewe hutaingia, kwa sababu naliposema uambie mwamba uliupiga mara mbili. Na Mungu huwa ana upendeleo. Akisema itakuwa hivi, hata kama wewe ni anasimamia kila alichokisema. Sasa Musa alikuwa anajua baada ya muda mimi naenda kwenye ule mlima juu yake nalala, maisha yanaenda. Hawa vijana ninawaambia nini? Wacha niwakumbushe sheria, wacha niwatamkie baraka, wacha niwaonye wasirudie makosa, kisha waendelee. Hiyo ndio Kumbukumbu la Torati. Lakini katika mambo matatu aliyoyafanya, lile la tatu ndilo nataka jioni ya leo tuliangalie. Anawaambia, sikiliza, kumbukeni vijana, Mungu alivyotuambia kule Horebu, mlivyokaa katika mlima huu yatosha. Horebu ni mlima Sinai. Israeli walikuwa pale, wakakaa pale kwa muda wa mwezi mwa mwaka mmoja, Mungu akizungumza nao. Musa anawakumbusha Israeli, Mungu alituambia kule Horebu, wengine hawakuwahi kuwekwa, mlivyokaa katika mlima huu yatosha. Sasa mgeukie jirani yako, mwangalie, ambie hivi, ulivyokaa katika mlima huo yatosha. Asikutishe na shula yake ngumu. Mwangalie tu, mwambie ulivyokaa katika mlima huo yatosha. Hizi nikwambie, wana wa Israeli walipotoka Misri, baada ya miezi mitatu tayari walikuwa wamefika Horebu. Wakavuka bahari ya Shamu, wakatembea, wakafika katika mlima wa Sinai unaoitwa Horebu, unaoitwa mlima wa Bwana. Katika mlima huo Mungu akawaambia, tulieni kidogo hapa wanangu, niwatengeneze, niwaandae vyema, mfae kwa safari. Mungu akawaketisha Horebu. Mimi nilipata bahati ya kufika Horebu bwana. Haleluya. Simuseme amina. Mamangu, mama mkwe, nilifika Horebu, mlima Sinai. Nikapanda mlima ule saa 3 usiku. Nikafika kileleni saa 8. Horebu, I was there. Moyo muiamini Biblia. Sasa umbali wa kutoka Misri kwenda Horebu kwa basi sasa ni masaa 12 kwa barabara ya lami. Lakini Israeli walitembea miezi mitatu akafika Horebu kwa miguu. Of course ni sawa, inaleta mantiki.
Bwana akawaweka pale. Kwa nini Mungu aliwaweka Israeli Horebu? Kulikuwa na mambo matatu tu. Jambo la kwanza, alitaka kuwapa sheria. Kilikuwa ni kizazi cha Wayahudi waliokaa utumwani Misri miaka 400, kimechanganyikana na upagani, hakimjui Mungu wa Ibrahimu, kimesahau Mungu wa kweli, kimebeba miungu ya Misri. Mungu anawaweka hawa watu wake mlimani awakumbushe sheria ya Mungu. Na ndiyo maana tunamwona Mungu anamwambia Musa, nenda mlimani, anakwenda kule siku 40, anashuka na amri 10 za Mungu. Pale mlimani Mungu alitaka kuwapa watoto wake sheria, kuwafundisha sheria yake. Kusudi la kwanza. Pale mlimani Mungu alitaka kuwapanga watoto wake, kuwapa uongozi, kuwafundisha uongozi, kuwachagulia wakuu wa koo zao, wakuu wa kabila, kuwatengeneza wawe kwenye mfumo organization, maana walikuwa random. Kusudi la pili la kufika Horebu. Kusudi la tatu la kufika Horebu lilikuwa ni kutengeneza makao katikati yao, akae katikati yao. Kaambia, nitengenezeni mahali na mimi niwe nakaa, ili mlipo na mimi niwepo. Wakajenga hema ya kukutania. Mungu alikuwa nao. Kwa nini Mungu alitaka kuwa nao 4/7 full time? Makusudi matatu ya kukaa Horebu. Matatu ya kukaa Horebu. Israeli wakakaa Horebu kwa muda wa mwaka mmoja. Wakapapenda Horebu, wakapazoea Horebu, wakapatamani Horebu. Israeli wakaamua kufanya makao Horebu, wakasahau kwamba wana safari mbele yao, kuna ahadi ya Mungu ya nchi ya Kanaani. Wakaamua kuishi Horebu. Ndipo Bwana akawaambia Israeli, mulivyokaa katika mlima huu yatosha. Sasa ondokeni, endeni katika nchi niliyoahidi baba zenu, nchi ya ahadi. Safari yenu sio ya Horebu, safari yenu ni ya Kanaani. Mambo ya hapa yamekwisha. Ondokeni Horebu, maana hapa Horebu sina biashara na ninyi, biashara yangu na ninyi ni Kanaani. Ulivyokaa katika mlima huo yatosha. Jambo la kwanza, kuna milima mingi imetuchelewesha katika maisha. Milima. Kuna milima mingi. Tulianza safari na Bwana, tukafika mlima fulani, Bwana akiwa anataka kutufundisha jambo fulani, lakini baada ya mambo hayo tumebaki katika milima hiyo miaka nenda rudi, na wengi tumechelewa bila kujua tumechelewa katika milima. Maisha ya vijana wengi yamecheleweshwa. Milima ni matukio yanayoweza kupata maisha yako. Inaweza kuwa ni magonjwa, yanaweza kuwa ni kuonewa, yanaweza kuwa ni kudhulumiwa, yanaweza yakawa ni kusalitiwa, yanaweza yakawa ni kufeli, yanaweza yakawa ni kupoteza mtoto, yanaweza yakawa ni wazazi, yanaweza yakawa ni hivi na vile, yanaweza kuwa ni changamoto ya aina yoyote, yanaweza kuwa ni dhambi fulani, yanaweza ni kuwa ni jambo lolote ile, hata linaweza kuwa jambo zuri fulani hivi ambalo limekushika kwa miaka mingi, limekufanya usipige hatua, limekufanya usisamehe, limekufanya usisogee mbele, limekufanya usiachilie, limekunyima usingizi, limekunyima furaha, limekunyang'anya amani yako, limekunyang'anya sanjozi yako, Limekunyang'anya maono yako. Huo ni mlima. Neno la Mungu linasema ulivyokaa katika mlima huo yatosha. Kila mlima katika maisha una kusudi. Kusudi likishaisha, endelea na safari. Wengi tumeshikwa na milima na imetufanya kuwa walalamikaji. Tumebaki tumeganda. Unajua ni kwa sababu hii ndio maana niko hivi, ni kwa sababu hii ndio maana niko hivi. Tumeendelea kukumbuka, tunakumbusha, tunakumbusha, tunakumbusha na kukumbusha na kukumbusha. Hatuna usingizi, hatuna usingizi kwa sababu tulifika Horebu. Na baada ya makusudi ya Mungu pale Horebu, tumeng'ang'ania Horebu. Hebu fikiri milima iliyokushika. Hebu angalia dhambi zilizokushikilia. Hebu angalia kale ka ugomvi ambako kamekushika, huwezi kusamehe watu. Hebu angalia kale kama neno kaliko kushika, huwezi kumsamehe mzazi wako. Hamsalimiani na mama yako, hamsalimiani na baba yako, hamsalimiani na kaka zako, hamsalimiani na ndugu zako, umetengwa na ndugu zako. Hebu kaangalia yako kamlima kamekushika, kamekuchelewesha kwenda Kanani kwa sababu umeng'ang'ania kubaki chini ya mlima huo. Hebu angalia yako kama uhusiano kalivyokushikilia, unavyo kanavyokutesa ako kama uhusiano. Unakawaza asubuhi, mchana na jioni, unakawaza, unakawaza. Sikiliza nikwambie, hiyo ilikuwa ni Horebu. Kuna watu wengine Bwana anawaleta katika maisha wakupe tu mafunzo. Baada ya mafunzo hayo, ukishapata mafunzo unajifunza, unaendelea mbele. Hawakukusudiwa kuwa kituo chako cha mwisho. Wengi tuliooa na kuolewa tumechumbia na kuchumbiwa mara nyingi. Vijana ni wapi habari? Msitishwe na uchumba kuvunjika na kuinuka. Horebu tumepita nyingi. Umuulize yule mama, wale mabinti baadaye muulizeni yule mama alichumbiwa mara ngapi? Muulizeni na pastor. Na mimi mje mniulize. Nilipewa kadi mara ngapi za kuandikwa kwa mkono na kuchorwa maua pembeni, I love you, zinawekwa na kamshale. Nimeandikiwa barua nyingi, nikilala na kuota, kinywa maji na kuona kwenye glasi. Nyinyi hamjaandikiwa hizo. Mimi nina kadi za zamani. Horebu, haleluya. Lakini sikiliza, wakati ukipita unasimama, unaiendea ahadi ya Bwana Kanani. Ulivyokaa katika mlima huu yatosha. Israeli walikuwa wamechelewa sana. Sikiza, kuna maili 400 tu, maili 250 tu. Kuna ruti fupi kutoka pale Ramesesi walipokuwa na kawa Israeli kwenda nchi ya ahadi Kanani. Kuna shortcut unayoweza kuipitia kando kando ya bahari ya Mediterranean. Unatembea tu maili 250 sawa na kilomita sawa sawa na umbali wa kutoka Dar es Salaam kwenda Lindi. Ulikuwa ni umbali wa kutembea siku 11 kwa wanaume na wanawake wanaotembea kizembe sana, kilomita 1.5 per day. Of course 1.5 kwa day siku 40. Ukitembea kilomita 1.5 kwa siku, Siku 40. Sikiliza, umbali ule kwa sasa unautembea kwa basi 12 hours. Kwa ndege saa 1:30 nadhani, sio saa 1:30, masaa mawili. Kutoka Misri kule utumwani kwenda Kanaani saa 1:30 mpaka mawili. Mwendo wa miguu wa wavivu ungeweza kuchukua siku 40. Hivi kilomita 400 ukitembea kwa miguu ni siku ngapi? Ukitembea kilomita 1.5 ni siku ngapi? 40 kugawa kwa 1.5 ni siku ngapi? Hapa wengi wanasoma BA Education, History and Kiswahili. Hakuna anayefanya mathematics and nini. 400 divide 1.5 ni siku ngapi? Israeli walikuwa wamechelewa. Wametembea kwa muda wa miaka 40, miaka 40, safari ya siku 11, naam, safari ya mwendo wa siku 40, wametembea miaka 40. Ndio maana Musa anawaambia, kumbukeni Mungu alivyotuambia pale Horebu, wanangu, umechelewa, mlivyokaa katika mlima huu yatosha. Musa akijua hawa watu wanaweza kubaki kwenye hii tambalale tena miaka mingi wakizubaa hapa, wasirudie makosa ya Horebu. Anawaambia, mlivyokaa katika mlima huu Bwana alituambia yatosha, tumechelewa sana. Ili kufika kwa wakati katika Kanani yako, kwanza lazima utambue umechelewa. Ni lazima utambue kuna mambo yamekuchelewesha, yamekuchelewesha. Kuna baraka zimechelewa kwa sababu ya milima, milima ya chuki, ya kutosamehe, milima ya uongo, milima ya uzinzi, milima ya uchumba, usugu, milima mbalimbali. Milima hiyo imeyashika maisha. Hatuwezi kwenda Kanani kwa sababu kuna milima imetushikilia. Ni lazima tutambue tumechelewa. Lakini jambo la pili, lazima tutambue kwamba kila mlima una kusudi. Kusudi likiisha, songa mbele, songa mbele. Ndipo Israeli walipoisikia sauti ya Musa, Musa akaondoka akapanda juu ya mlima Horeb, kile kilele cha Pisga. Na alipofika Pisga, mtumishi wa Mungu akalala. Yoshua akainuka akaiongoza Israeli kuvuka Yordani. Yordani ilikuwa imefurika, imefurika maji. Lakini Bwana anawaambia, ingieni, ingieni Israeli, ingieni. Makuhani wakatangulia, wamebeba sanduku la Bwana. Yordani imefurika, lakini Bwana akawaambia, songeni mbele. Wakati mwingine kuiacha milima na kusonga mbele kuna vitisho. Jordan imefurika, iko mbele. Biblia inasema waliponyanyua mguu wale makuhani, walipouweka juu ya maji, Jordan ilikauka na Israeli wakapita salama. Iko Jordan mbele yako. Ukiamua kuiacha milima, Bwana ataikausha. Achia hiyo milima inayokushikilia. Jordan itakauka na utaingia Kanani. Kanani ya future yako, Kanani ya mwenzo wa maisha, Kanani ya kazi, Kanani ya mahusiano mazuri, Kanani ya uchumi mzuri, Kanani ya mafanikio. Inategemea unavyoiachilia milima iliyokushikilia na kuamua kusonga mbele. Jioni ya leo kuna mtu mmoja anasema, na mimi ninatamani nifike Kanani.
Ninatamani Bwana nisaidie kwa neema yake niingie Kanani. Ninatamani anisaidie kuachilia milima. Kuna milima nimeshikilia, mingine imenisaidia, imenisababishia magonjwa, mingine imenisaidia, imenisababishia mavidonda ya tumbo. Kuna milima mingine inanipa kutokuelewana na watu. Kuna milima. Bwana nisaidie kuvuka, kuiacha, nivuke niingie Kanani. Wangapi ni kusudi lao jioni ya leo kuiendea Kanani Mungu aliyoandalia? Sogea huku mbele tuombe. Mwambie Mungu tusaidie kutoka milimani. Tusaidie kutoka milimani ili tuendee Kanani ya mbinguni uliotuandalia, nchi nzuri, Kanani ya maisha. Mungu amekuandalia Kanani. Kila mmoja aliyeko hapa Mungu ameandaa Kanani kwa ajili yake. Lakini shida ni milima. Shida ni milima. Ni lazima tutoke milimani. Tusipotoka milimani hatuwezi kuingia Kanani. Tutawaona wengine wakiingia na sisi tukifa jangwani. Majangwa yametuzunguka pande zote. Unajua Israeli walio Misri ni wawili peke yake waliingia Kanani, Kalebu na Yoshua. Lakini wengine walikufa katika majangwa, majangwa, majangwa. Nataka nikuombe Mungu akusaidie usifie jangwani. Jangwa ya magonjwa na umaskini, majangwa. Ondoa furaha yako katika maisha. Mungu akusaidie. Kubali kutoka milimani. Kubali kutoka milimani tu. Katika milima kuna raha. Israeli walifurahia mlima Horebu, maana pale walikuwa kila mana iliyokuwa ikishuka kila siku, hawafanyi kazi, wanakula mana. Kuna milima ya uzinzi ambayo inakusaidia uenda kupata mana. Mana za chips. Unapata mana nyingi kwenye milima. Mana za chips mayai, mana za simu kubwa kubwa, Horebu, vimana vingi. Lakini sikiliza, vinakuchelewesha kwenda Kanani. Vinakuchelewesha kwenda Kanani. Nataka nimlete Pastor Kivuyo atupatie ombi jioni ya leo la kutoka milimani, kwa sababu tumekaa milimani kwa miaka mingi, tumechelewa sana. Tulivyokaa katika mlima huu yatosha. Kuna wengine hapa wanajiita wahanga wa mapenzi. Alinijeruhi sana pastor. Alikujeruhi, mlikuwa vita. Waliojeruhiwa na Bwana, tokeni milimani. Hao walikuwa hapo kwa ajili ya kutoa tu mafunzo. Wakakufundisha usijiachie sana. Si umejifunza? Endelea na safari. Wengine waliletwa tu ufundishwe juu ya aina mbalimbali za wanaume, ili utakapokutana na mume wako uelewe namna ya kuishi na mwanaume. Na hiyo huwezi kumthamini mume wako kama hujakutana na wakorofi wakakutesa. Sasa tumejifunza, sasa songa mbele. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa chuoni mimi nimekuwa chuoni, nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa vyuo. Kesi yao ni uchumba uchumba tu. Hawa kila mmoja hapa ana mchumba. Hata mwimbishaji wangu huyu hakosi mtu. Hawa na uchumba unauona rasi for semester una expire. Matatizo ya vijana wa chuo ni matatizo. Mahusiano hawana hela. Namba 3, shule over. Na ukikuta wana shida ya uhusiano, Na hela hawana, lazima shule wafeli. Za kuning'inia hawa. Kuna mwanaume hapa anatembelea 2.5. Anaomba siku ziishe maisha yaendelee. Jamani, Bwana asifiwe. 2.5 inaitwa gentleman degree. Ukifaulu nayo unapewa cheti kime pass. Mwana hapa. Pass. Lakini nataka nikwambie hata kama una pass, hiyo haidetermine future yako. Wewe achana tu na milima. Bwana aweza kubadilisha pass kuwa division first class katika maisha. Bwana asifiwe sana. Wale wa gentleman semeni amina. Pastor, waombee vijana watoke milimani. Milima imeshika, hawasogei. Bwana atusaidie. Lakini hata sisi watu wazima tulio na familia tuna milima imetushika, hatupigi hatua. Baraka za Bwana zimekoma kwa sababu kuna milima Horebu. Bwana tusaidie tutoke milimani. Karibu uombe pastor.
Baba mwema, Mungu mtakatifu, katika jioni ya leo na Roho wako Mtakatifu amenong'oneza mmoja wetu. Kila mmoja wetu ameuona mlima wake, mlima ambao inawezekana uliruhusiwa au mwingine tulijitakia. Na kwa kweli jioni ya leo kila mmoja ndani ya mioyo yetu tunashuhudia jinsi ambavyo milima imetuchelewesha. Baba, tunakuja kwako, tunaomba kwa kila mmoja wetu, maana wewe uliahidi ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na milima na mizigo, nami nitawapumzisha. Jioni ya leo Yesu, twaomba na tumekuja kwa imani, tumeleta milima yetu kwako. Kila mmoja tunao aina fulani ya mlima, mwingine mmoja, mwingine mlima zaidi moja. Bwana, tumesikia neno lako, tumepiga hatua imani, tumekuja. Tunaomba Mungu wetu tusaidie. Tunaomba Mungu wetu utue mizigo yetu. Tunaomba Mungu wetu pokea milima yetu, utuweke huru, tuendelee na safari. Mbele yetu iko Jordan, mbele yetu kuna Canaan. Tusaidie kila mmoja wetu. Kwa neema yako makambi haya umeyaleta kusudi kabisa tunapojisalimisha kwako. Na kuomba Mungu wetu ya kwamba tusaidie kila mmoja wetu. Tunaomba, tunaona kwa imani ya kwamba Bwana umepokea na umebadilisha maisha yetu, na kwa neema yako maisha yetu hapa chuoni, milima ya mahusiano ukiweka sawa, milima ya aina mbalimbali ukiweka sawa, na tunaona jioni ya leo Bwana umetupatia nguvu za kusonga na safari. Endelea kumsaidia kila mmoja wetu tunapojisalimisha kwako Mungu wetu. Ukatubariki sana, badilisha maisha yetu, na mwisho.